Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Burkina Faso alaani shambulio la kigaidi kwenye mji mkuu wa Ouagadougou ambapo watu 20 wameuawa. Kijana miaka 20 amenyimwa dhamana na mahakama Virginia baada ya kutuhumiwa kuvurumisha gari lake katika mkusanyiko wa watu huko Charlottesville na kuua mwanamke mmoja. Mkimbizi wa aina yake kutoka Iraq aliyezaliwa haoni amekuja hapo Uingereza na kufanikiwa kupata shahada ya juu katika chuo kikuu cha Cambridge.
Na katika michezo usiku huu, Ronaldo matatani. Utovu wa nidhamu uwanjani wamsababishia Ronaldo marufuku ya mechi 5 katika ligi ya Uhispania iliyoanza mwishoni mwa wiki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Zaidi ya watu 18 wameuawa kwa kufyatuliwa risasi kwenye mgahawa wa Kituruki katika mji mkuu wa Ouagadougou mjini nchini Burkina Faso. Shambulio hilo sasa limemalizika ambapo washambuliaji wasiopungua wawili waliuawa na majeshi ya usalama. Shambulio hilo lilifanyika umbali wa mita 200 tu kutokea mahali ambapo mtu mmoja mwenye bunduki aliwaua watu 30 katika mgahawa mmoja mwezi Januari mwaka jana. Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore alilaani kile alichokiita shambulio ovu na la woga la kigaidi. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Ghasia zinarudi katika mtaa mkuu wa mji mkuu wa Ouagadougou. Majeshi ya usalama yaliziba eneo karibu na mgahawa wa Kituruki na yalijaribu kuwatibu waliojeruhiwa. Yeyote aliyeweza alikimbia. Mashahidi walisema watu wenye bunduki waliofyatulia risasi wateja waliokuwa wameketi nje.
Ndiyo, kwanza tulikuwa tumemaliza kula na halafu tuliondoka kwenye mkahawa huo. Tulikuwa nje tunamsubiri dereva kuja kutuchukua, halafu tukasikia ufyatuaji risasi. Baada ya hapo sikuona kitu chochote tena.
Eneo lililolengwa lilikuwa umbali wa mita 200 tu kutoka lile eneo la awali lililoshambuliwa mwaka mmoja na nusu uliopita. Shambulio hilo lilidaiwa kufanywa na kundi moja linalojiita Al-Qaida wa eneo la Waislamu wa Maghrib. Inadhaniwa ni kundi hilo hilo linalohusika na shambulio hili la sasa pia.
Mwanzo tulifikiri ulikuwa unyang'anyi, lakini basi tukagundua ilikuwa ni zaidi ya unyang'anyi. Baadhi walitueleza walinyang'anywa mali na halafu wakatupwa nje, lakini halafu tukaona kilichotokea ni kibaya zaidi kuliko tulivyofikiria.
Burkina Faso umeshuhudia mashambulio kadhaa yaliyodaiwa kufanywa na makundi ya jihad. Jeshi la mataifa mengi linalokusudiwa kupambana na mashambulio hayo bado linaundwa. Hadi wakati huo basi, Ouagadougou unabakia kuwa mji uliomo hatarini. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Nyumba kadhaa zimefunikwa na maporomoko ya ardhi nchini Sierra Leone na inahofiwa mamia ya watu wamefunikwa na udongo. Tukio hilo lilitokea mapema asubuhi katika mji wa Regent, vitongoji vya mji mkuu Freetown. Mwandishi wa BBC katika eneo hilo anasema mvua nyingi zilisababisha kilima kimoja kuporomoka. Shirika la Afya Duniani linasema idadi ya watu wanaoshukiwa kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu nchini Yemen imefikia nusu milioni. Watu karibu 2,000 wamekufa tangu mwishoni mwa mwezi Aprili. Taarifa ya shirika hilo lilisema ugonjwa huo bado unaenea kwa haraka katika maeneo yaliyoambukizwa hivi karibuni, huku wagonjwa wapya wanaokisiwa kufikia 5,000 wakirekodiwa kila siku. Kiongozi wa upinzani wa Zambia Hakainde Hichilema amekana hatia ya mashtaka ya uhaini katika mahakama kuu. Bwana Hichilema amekuwa chini ya ulinzi tokea mwezi Aprili kwa madai kuwa alishindwa kuachia msafara wa motokari wa Rais Edgar Lungu kupita. Kesi hiyo itaanza tena siku ya Jumatano.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameuambia upinzani upeleke malalamiko yake kuhusu uchaguzi wa wiki iliyopita mahakamani na wala sio barabarani. Licha ya wito wa upinzani kwa watu kususia kazi, biashara zimeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya juma zima la maandamano na hali ya wasiwasi. Bwana Kenyatta alimshinda mpinzani wake Raila Odinga, lakini upinzani unasema kuwa uchaguzi huo ulikuwa na dosari. Sammy Awami anaarifu.
Baada ya wikiendi ya maandamano yenye fujo, maeneo yanayounga mkono upande wa upinzani nchini Kenya yanaonekana kutulia. Juhudi za kuzua maandamano upya katika mtaa wa mabadanda wa Kibera hazikufua dafu. Polisi hawakuhitajika kupambana na umati. Wananchi wengi maskini nchini Kenya wanaishi hapa, na wakati taifa linapata pigo lolote lile, hawa ndio wa kwanza kuathirika. Juma lililopita, maisha kote nchini yalionekana kusimama, lakini hali ni tofauti leo. Pilikapilika jijini Nairobi zimerejea. Wito wa Raila Odinga kwa watu kususia kazi ni kama haukuitikiwa kama jinsi ambavyo angetarajia. Bwana Odinga anatarajiwa kutoa taarifa kesho, lakini Wakenya wanatumaini kwamba maisha yao ya kawaida hayatavurugwa tena.
Hapa ndio napata unga, nalisha watoto na hii kazi yangu. Sasa yeye kuniambia nisiende kazi ni kama kuniambia nilale njaa.
Kura sisi tumeshapiga kura, mambo mengine tumewachia wenyewe waongee kule, wakishamaliza mambo yao tuone wataamua nini, waelewane kule, lakini sisi watu wa chini, watu wache sisi tuendelee na vibarua zetu.
Mwingine anayeonekana makini kurejea katika hali ya kawaida ni rais aliyechaguliwa ambaye kwa mara nyingine tena ametoa wito wa upatanisho na upande huo mwingine.
Turudi kazini, tuwe pamoja, tuwe na amani, tuendeleze taifa letu la Kenya pamoja.
Watetezi wa haki za binadamu wanasema fujo za siku chache zilizopita zimesababisha vifo vya makumi ya watu. Wamekosoa namna jinsi ambavyo jeshi la polisi limekuwa likikabiliana na waandamanaji. Serikali inasema kuwa imelishughulikia suala hilo ifaavyo, lakini Wakenya watakuwa wakijiuliza kwa nini tena uchaguzi unaambatana na umwagikaji wa damu. Sammy Awami, BBC.
Na mwandishi wetu basi Emmanuel Gunza yuko mjini Kisumu ambayo ni ngome ya Raila Odinga.
Biashara nyingi hapa jijini Kisumu zimeendelea kufungwa kwa takriban juma moja sasa tangu siku ya upigaji kura, na hii ni kutokana na sintofahamu na wasiwasi ambayo imesababishwa na baadhi ya maandamano ambayo tumeona yakitibuliwa na maafisa wa polisi katika eneo moja hapa katika mji wa Kisumu, eneo la Kondele. Na hii leo tumeona kwamba biashara chache zimefunguliwa, na katika mitaa watu walikuwa na maoni tofauti kuhusu agizo hilo la waziri aliyekuwa waziri mkuu kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwamba biashara zifungwe ili kuomboleza wale ambao wameuawa na maafisa wa polisi.
Leo tumekuja tu tuone biashara iko namna gani, vitu zetu venye tuliacha, security iko namna gani kwa vitu zetu. Hatujarudi kwa kazi na hatutarudi.
Biashara hii tunafanya ndogo ndogo, kama watu ni watu wa kukula, unategemea yenye unatengeneza leo ndio unaenda kukula per day, yani uwezi kaa kwa nyumba kama uwezi kuja biashara. Na sasa wamehang hapo kwa estate, hata uwezi toka nje uende ufanye biashara yako.
Polisi hawana haki ya kupiga wananchi, wako na jukumu ya kulinda wananchi. Wameajiriwa kulinda watu, hawajaajiriwa kupiga watu risasi, hawajaajiriwa kuumiza wananchi. Kazi kubwa ya polisi ni kulinda wananchi wa Kenya.
Vile vile tumeona kwamba shughuli za usafirishaji wa watu na vyakula pia umeanza. Hii ni kutokana na barabara kufunguliwa katika maeneo ambayo yalikuwa yamefungwa. Na hii leo basi tumezungumza na wafanyabiashara ambao wamesema kwamba wamepoteza maelfu ya pesa kutokana na biashara zao kufungwa, na wengi wanasubiri kuona ni yapi ambayo kiongozi wa upinzani Raila Odinga atazungumza hapo kesho akitoa mustakabali wake kuhusu matokeo hayo ya uchaguzi.
Ni taarifa yake Emmanuel Gunza huyo. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Burkina Faso amelaani kile alichokiita ni kitendo kibaya cha uoga na ugaidi. Shambulizi hili lilitokea katika mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou. Watu 18 wameuawa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo amesema watu 15 kati ya waliouawa ni kutoka mataifa 8.
Rais Uhuru Kenyatta ameutaka upande wa upinzani nchini Kenya kuepukana na maandamano ya fujo na badala yake kupeleka malalamiko yao mahakamani. Rais Kenyatta pia ameomba polisi kuonyesha uvumilivu, lakini pia amesema serikali haitakubali watu kupoteza maisha yao na mali kuharibiwa. Mahakama ya Virginia imemnyima dhamana James Fields anayetuhumiwa kulivurumusha gari kwenye umati wa waandamanaji mjini Charlottesville siku ya Jumamosi na kumuua mwanamke mmoja na kuwajeruhi wengine wengi. Makamu Rais wa Marekani Mike Pence ameyalaani vikali makundi yenye siasa kali za mrengo wa kulia wakati alipotakiwa kutoa maelezo yake kuhusu fujo hizo huko Virginia. Awali, Rais Trump alilaumiwa kwa kutolitaja kundi maalum kuhusika na ghasia wakati alipotoa maelezo yake kuhusu vurugu hizo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Baada ya vurugu na fujo ni wakati wa ibada na maombolezi. Kote nchini Marekani, watu wamekuwa wakionyesha imani yao kwa mwandamanaji kijana wa kike mpingaji sana ubaguzi aliyeuawa Charlottesville. Watu wamekuwa wakilaani zaidi kile wanachokiona kuwa vuguvugu jipya linalojiamini kabisa la wazungu wenye ubaguzi. Mambo yamezidi kuendelea. Katika mji wa Seattle, kundi la kizalendo linalojiita Patriot Prayer lilizingirwa haraka. Fujo za Jumamosi katika mji wa Charlottesville zimekuja kuwa na ufafanuzi katika utawala wa Trump. Kwa wengi, ule mkusanyiko mkubwa wa mamia ya wazungu wenye ubaguzi lilikuwa jambo la kushtusha sana. Lakini baadaye kukatokea maafa wakati gari lilipoendeshwa kwa kasi na kuwavamia waandamanaji wanaopinga ubaguzi. Zahama zikaanza. Watu 19 wamejeruhiwa, Heather Heyer mwenye umri wa miaka 32 akauawa. Donald Trump amelaani kile alichokitaja kuwa ni fujo kwa pande nyingi, lakini hakuyataja kabisa yale makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia zenye chuki za kibaguzi. Hayo ameachiwa makamu wa rais jana usiku.
We have no tolerance for hate and violence, white supremacists, neo-Nazis, or the KKK.
Hatutavumilia chuki na vurugu za wabaguzi wa kizungu wanaopendelea siasa za kinazi au KKK.
These dangerous fringe groups have no place in American public life and in American debate, and we condemn them in the strongest possible terms.
Makundi haya hatari hayana nafasi katika maisha ya umma Marekani na katika mjadala wa Marekani. Tunawalaani vikali sana.
Lakini wajumbe wengi wa chama chake mwenyewe rais wamekasirishwa kutokana na yeye kukataa kulaani waziwazi makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia. Hata hivyo, Rais Trump anajaribu kuyumbisha mambo, kwani kundi lake limetoa tangazo linalomfanya kuwa yeye kuwa ndiye mwathiriwa. Lakini katika mji wa Charlottesville hawako tayari kabisa kubadilisha msimamo.
We need to spread love all day, every day, and not just when something like this happens, when a tragedy happens.
Tunahitaji kueneza upendo kutwa kila siku na sio tu kukitokea maafa.
Now everyone wants to get together and rally and be there, and we're going to be there for Heather, but Heather would want us to be there all the time.
Hivi sasa kila mtu anataka kuwa pamoja, kujumuika pamoja. Tutakuwa pamoja kwa ajili ya Heather, lakini Heather angetutaka kuwa pamoja kila wakati na tutafanya hivyo.
Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa kwa ufafanuzi zaidi naungana na Profesa Fulbert Namwamba akiwa Marekani katika jimbo la Louisiana. Karibu sana Profesa Namwamba. Kwa mtu ambaye hayupo Marekani, nini umuhimu wa eneo hilo la Charlottesville?
Eneo la Charlottesville liko kwenye upande wa Virginia, katika sehemu ambayo ilikuwa ikimpigia Barack Obama kura na baadaye ilimpigia Hillary Clinton, na hawa wameamua kuwa sanamu au chochote kinachoonyesha walio wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe waliokuwa kusini ambao walikuwa ni wazungu na waliosimamia watumwa, sanamu ya Jemadari Lee kutoa na pia na bendera za Confederate ambazo zilikuwa za kusini. Kwa wale ambao wanasimamia wanataka ubaguzi na wale wa mrengo wa kulia, wengi wakiwa wazungu, wanaona kuwa kutoa sanamu hizo ndio kuonyesha kuwa usimamizi au wazungu kuwa juu ya kila kitu itakuwa imeisha. Kwa hivyo ni vita vya wale ambao waliompigia Donald Trump ambao ni hao wanaosimamia ubaguzi.
Kwa hiyo Profesa, kama ulivyotaja hapo, hawa ambao tunawaita white supremacists, vuguvugu la mrengo wa kulia, kuongezeka kwa wafuasi hao imetokana na nini?
Sio kuongezeka, bali ni kuja nje waziwazi. Ni kuwa walikuwa wakiumia kiroho wakati Barack Obama alipoibuka mshindi na kuwa rais wa nchi hii, na wanasema kuwa wanarudisha nchi yao. Ni kusema wanataka kurudisha dhulma ya mataifa mengine ambayo si weupe.
Kwa hivyo ushindi wa Donald Trump waliuona kuwa ni ushindi wao, na sasa wamekuja waziwazi, sababu wanaamini kuwa wakiwa na mtu wao kwenye jumba la White House kuwa wanaweza kufanya lolote wanaloweza.
Profesa, kwa nchi kama Marekani ambapo ukizungumzia masuala ya haki za binadamu, ubaguzi, hutarajii makundi kama haya bado kuwepo, yani yanaruhusiwa katika nchi kama hiyo ya Marekani?
Marekani hata kuabudu shetani inaruhusiwa. Nafikiri watu hawaelewi Marekani. Marekani inasema kuna freedom of speech, ni kusema unaweza kusema lolote. Kitu huwezi kufanya maongezi unaweza kuongea, waweza kufanya maandamano, lakini ukifanya uharamia kama kuua binadamu au kumpiga mtu risasi, hapo ndio huwa unavunja hatia. Kwa hiyo haya makundi yapo, hata wana majeshi yao, kama mliona maandamano yao walikuja na mabunduki kama machine gun, AK-47 na mengineo, walikuwa wameyabeba waziwazi.
Shukran sana. Huyo ni Profesa Fulbert Namwamba akiwa katika jimbo la Louisiana nchini Marekani. Kupata shahada ya juu kabisa kutoka chuo kikuu cha Cambridge ni mafanikio makubwa sana kwa mtu yoyote yule, lakini kwa mkimbizi aliyezaliwa akiwa haoni kabisa na kuja hapo Uingereza ili kukimbia vita vya nchini Iraq ni mafanikio makubwa zaidi na ya kuvutia. Alan Hennessy amepata shahada ya juu zaidi mwaka huu na anasema anakataa kabisa hali aliyonayo kumrudisha nyuma. Maelezo haya ya Suluma Kasim yanaanza kwa Alan akielezea watu wa Cambridge wanamfikiria vipi.
When people ask me about my life, certainly people in Cambridge, they think, God, he's had a really difficult life.
Watu wakiniuliza kuhusu maisha yangu, hasa watu wa Cambridge, wanahisi, Mungu wangu, mtu huyu amekuwa na maisha magumu sana. Lakini sababu inayonifanya niendelee na maisha yangu ni vile ninavyofikiria familia yangu nchini Iraki na pia marafiki zetu, basi hunifanya nifikirie kuwa nimepata fursa kubwa sana.
But the reason I'm able to get on with it is because I look back at my family in Iraq and our friends, and I think I'm very privileged.
Alan yuko mbali na vita katika mitaa ya Baghdad ambako amezaliwa akiwa haoni kabisa. Alivyotumia umri wa miezi 6 alikuja Uingereza kufanyiwa upasuaji wa macho na jicho lake moja limeweza kupata nuru yake ya kuona kidogo.
Upon a London council estate and going to the local state school, I never felt different to any of the other kids.
Kulia kwangu katika jengo la baraza la mji wa London na kwenda katika shule ya mtaani hapo, kamwe sikujihisi tofauti na watoto wengine wowote.
My disability didn't really get in the way of how I went about things.
Ulemavu wangu hauingiliani kabisa na vile ninavyotaka kufanya.
I was always defiant in the face of my disability.
Daima sikujali ulemavu wangu, daima nilitamani kuwa kama watoto wengine.
I always wanted to be like the other kids.
Nilipokuwa mdogo nilipanda hata magari na mabembea na kutaka kuendesha.
When I was young, I always used to get on the bumper cars when we'd go to the fairground, and I'd want to drive it. I was goalkeeper for Arsenal's visually impaired
Nilikuwa goalkeeper wa timu ya walemavu ya Arsenal.
Alan anajielezea kuwa alikuwa mtundu alipokuwa shuleni.
team.
Ajifunza mwenyewe nyumbani masomo mengi ya shahada ya kuingilia chuo kikuu na akapata nafasi ya kuingia katika chuo cha Fitzwilliam, Cambridge kusomea sheria.
When I read close up, and I remember on one of my first days, I was sitting down in the library and I held my book up to my face, and someone said to me, "Are you smelling the book?"
Ninaposoma hunibidi kitabu nikiweke karibu sana na macho. Nakumbuka siku za mwanzo nilikuwa nimekaa katika maktaba huku nimeshika kitabu karibu sana na uso wangu, na mtu mmoja akaniambia, "Je, unanusa kitabu?"
Turned around to them sarcastically and said, "No, I'm just reading it with my nose."
Nikageuka na kwa kejeli, "Hapana, nasoma na pua yangu."
Je, ni changamoto gani kubwa alizokabiliana nazo?
All my life I've grown up being told that I cannot and must not and should not and would not.
Maishani mwangu nimekuwa nikiambiwa huwezi kufanya hivi, usifanye vile, hupewa wosia kufanya hivi au vile, na mimi nikapuuza yote, na ndiyo hivi nimejipatia digrii ya shahada ya kwanza ya sheria kutoka chuo kikuu cha Cambridge.
And I had to go against the grain, and I've got a first-class law degree from Cambridge University. That should set me up for life.
Hii itanisaidia maishani mwangu, lakini wakati ukiwa mlemavu, mhamiaji wa Kiislamu anayeishi Uingereza hivi sasa, kuna mengi sana ya kufanya na safari ndio kwanza inaanza.
But when you're a disabled, blind Muslim immigrant living in Britain today, there is so much more to do, and the journey has only just begun.
Mafanikio ya Alan yanatia moyo sana, hasa ukifikiria kwamba kuna wanafunzi 7 tu katika chuo kikuu kizima ambao wana hadhi ya ukimbizi. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni. Wanafunzi 4 ambao wana ulemavu wa macho wamepata nafasi katika chuo kikuu.
The next time I come back to Cambridge, it's full of people who have come from different walks of life, because I want people from unorthodox backgrounds to feel like they can overcome and like they don't have to stay in their lane.
Natumai kwamba wakati mwingine nikija Cambridge nitawakuta watu wengine waliotoka katika matabaka na asili mbalimbali za kijamii, ili wahisi kuwa wanaweza kufanya lolote, sio tu kubaki katika hali ulionayo. Sio lazima kufikiria kuwa ndio hali ulioandikiwa.
You really don't have to subscribe to the life that has been written for you.
Alan amepata nafasi ya kwenda chuo cha sheria mjini London mwezi Septemba. Tunamtakia kila la heri. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhura. Naam, Cristiano Ronaldo amepewa marufuku ya mechi 5 baada ya kutimuliwa uwanjani katika mechi ya Real Madrid na Barca hapo jana, ambapo Real walishinda 3-1. Kwanza Ronaldo alipewa adhabu ya kukosa mechi moja kutokana na kadi mbili za manjano alizopewa baada ya kuvua shati akisherekea bao lake na nyingine baada ya kujibwaga. Lakini aliongezewa marufuku ya mechi zingine 4 baada ya kumsukuma refa katika uwanja huo wa Nou Camp. Sasa atakosa mechi ya Jumatano ya duru ya pili. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 ana siku 10 kukata rufaa. Hata hivyo bado ataruhusiwa kucheza katika mechi ya klabu bingwa za Ulaya. Na riadha, mashindano ya kimataifa ya IAAF yalimalizika jana usiku hapa mjini London. Dhahabu mbili zaidi kwa Kenya zilihakikishia nchi hiyo nafasi ya pili katika jumla ya medali nyuma ya Marekani. Eli Manangoi alinyakua ubingwa wa mbio za wanaume za mita 1500 huku Hellen Obiri akichukua ushindi wa wanawake wa mita 5000. Kenya ilimaliza na jumla ya dhahabu 3, fedha 2 na medali 4 za shaba. Mbio hizo hazina bashasha bila kuwepo Caster Semenya wa Afrika Kusini ambaye alinyakua ubingwa wa mita 800 kwa wanawake na kuinua nchi yake hadi nafasi ya 3 katika jedwali ya medali hizo. Na mechi za kufuzu kwa mataifa bingwa ya Afrika yalianza mwishoni mwa wiki. Haya bila shaka ni mashindano ambapo wachezaji hushiriki mechi za nyumbani walikozaliwa na zinabeba hadhi ya kimataifa. Hata hivyo, pigo kubwa ilikuwa kucharazwa kwa Nigeria bao 1-0, ambapo ushindi uliendea Benin. Timu ya Benin iliorodheshwa ya 19 chini ya Super Eagles. Bao la mama katika dakika ya 89 iliyopatia Benin pointi 3 za uongozi. Mechi zingine, mafarao wa Misri walitoka sare ya 1-1 na Morocco mjini Alexandria, huku Uganda wakianza kwa fujo kwa mabao 3 dhidi ya Rwanda. Ethiopia na Sudan walitoka sare ya 1-1. Philippe Coutinho ameachwa nje ya timu ya leo ya Liverpool itakayokutana katika duru ya kwanza na Hoffenheim katika ligi ya klabu bingwa Ulaya. Mshambuliaji huyo wa miaka 25 alikuwa ameomba kuhama wiki iliyopita, siku chache baada ya klabu yake kukataa kumuuza kwa Barcelona kwa euro milioni 100. Coutinho alikosa mechi ya ufunguzi ya ligi kuu ya England na Watford siku ya Jumamosi kutokana na jeraha. Meneja Jurgen Klopp anatumai kuwa wamiliki wa klabu hawatokubali kumuuza mchezaji huyo. Naam, ni hayo tuliokuwa nayo katika michezo. Sasa turudi kwake Zuhura.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Swali ni kwamba ligi kuu ya England ya soka imeanza mwishoni mwa wiki. Tutajie timu yako na utueleze ni kwa nini unadhani msimu huu utafanikiwa zaidi. Tunaanza naye Hussein Balozi wa Ilemi, Mbeya, unamwona hapo. Yeye anasema Manchester United dam dam, anaamini tutafanya vizuri kutokana na marekebisho yaliyofanywa. Mfano ni Matic na Lukaku wameinyanyua timu na tumekuwa mashetani kweli kweli, anavyosema yeye. Alex E. Mwaliego anasema mimi ni shabiki wa Arsenal, nadhani kwa Babu Wenger kushindwa hata kufika top 4 au top 4 msimu uliopita atakuwa amejifunza kitu ili kuhakikisha msimu huu anafanya vizuri zaidi. Na Person Sliter wa Zanzibar anasema klabu yangu ni Chelsea, tutahakikisha ubingwa kama kawaida yetu kuchukua. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.